Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah ni mfululizo wa khutba iliyopita tukizungumzia utulivu na amani ya nafsi. Leo tukizungumza kitu ambacho kinapatikana kwa kila jamii, wadogo kwa wakubwa, wake kwa waume, walio kazini na walio barabarani, wasio na makazi, wote wamefikiwa na ugonjwa huu, nao ni ugonjwa wa qalaq, kule kubabaika na kupanic na maisha limekuwa ni jambo la kawaida. Utafiti unasema wacha wale albataluna ambao hawana kazi, watu walio makazini kwenye biashara zao au walioandikwa kazi kwenye maofisi na viwanda, 70 katika 100 wana hamu ya kuhama anapofanya. Yaani huyu yuko kwenye kampuni hii anaona mimi nikiondoka kwenda kule mambo yatakuwa mazuri, hapa hali ni ngumu. Huyu anafanya biashara hii anaona mimi nikiacha nikifungua ile ya mwenzangu mambo yatakuwa mazuri. Namna ya watu wanavyobabaika. Lakini pale unaposema wewe pale ni pazuri, na pale kuna mwingine naye asema nikienda kwa kina wale mambo yangu yatakuwa mazuri. Tatizo sio kwamba zile sehemu ni mbaya, lakini mioyo imepata ubaya wa kuwa na qalaq, kuwa na babaiko la yale mawili tuliyozungumza kwenye khutba ambayo Allah ametuhusia, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tumefikia katika uoga wa kuogopa yatakayotokea, wafikiria mambo ya miaka inayokuja, na vile vile wahuzunika siku zote kwa jambo lililopitwa na wakati. Wanasema kuhuzunikia jambo lililopita ni kama kwenda kaburini ukafukua maiti yaliyokufa mwezi, wiki mbili tatu. Nini utafaidika nacho? Ila utamtesa maiti na wewe utapata harufu mbaya. Ina maana kwamba yalopita yashapita, ma madha fat, yale yaliyopita hayapo tena. Lakini kwa asiyekuwa mumin huwa akitengeneza kila leo sineri ya kutafuta na kuyaregesha yale yaliyompitia. Na la ajabu katika maisha yetu ya leo, watu hawayakumbuki mazuri yaliyowapitia. Ukafanyiwa hisani na mwenzako ya jambo zuri, hili utalisahau mara moja, lakini mabaya yatakuwepo kila siku, utayakumbuka. Na ni kinyume cha mwanadamu mzuri ni yule ambaye kwamba anasahau yale yaliyo mabaya. Hali hii imesababisha watu kuwa na sifa zote mbaya, watu kuwa na tamaa nyingi, kwa sababu aona nisipoongeza tamaa zangu huenda mambo yakawa mabaya. Hofu ile, watu wamekuwa mabakhili katika kuyafanya ya kheri, watu wamejisahau na hali ya kujua kwamba mimi ni safari fupi. Katika mambo ya wiki hii yalokaa kwenye kichwa changu ni yule rubani alioanguka na ndege kule Bukoba juzi. Yule bwana mwaka huu huu umefunguliwa, amejenga msikiti wake, na mwaka huu huu amesaliwa ndani ya msikiti aliojenga. Sasa angalia, hii ni picha mzuri sana katika maisha yetu. Huyu atembea angani kule, hana habari na watu wa chini, akigusa mara moja ameondoka, lakini alijua kote kule mwisho wapi ni wapi, nyumba yangu iko chini. Akafanya matayarisho, na matayarisho yale mazuri yamempokea vizuri, twamtarajia na akhira apokelewe vizuri. Mwanadamu katika mambo ambayo yanamdhalilisha, na ndiyo Allah akaiweka ni zawadi ya kila atakayeongoka, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ondosha hofu. Lima alqalaq, unababaika na nini? Kitu gani kinakubabaisha? Hivi wewe ukaambiwa waishi, ukatengewa nyumba fulani Ina walinzi, ina nani, ina security yote inakuzunguka wewe, utakuwa na uoga? Wasema mtaa wetu bwana mzuri, uko na security kweli kweli. Mu'min security yake ni Allah. Ni lazima amakinike kwa kuwa yeye anajijua kwamba mimi nina Allah tabaraka wa taala. Allah anayemsifia akimweleza, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah ni mnusuru, ni mpenzi wa walioamini, anawatoa kwa aina zote za giza. Hakusema anawatoa kwenye giza moja dhulma, asema dhulumat, aina ya giza lolote, giza la kimaisha, giza la ujinga, giza la matatizo yoyote unaoona kwamba hapa ni giza, Allah anakutoa kwenye giza. Kwa nini kubabaika? Lipi limewafanya watu hasara leo? Kuna watu wanakimbia mpaka wazazi leo, hana taimu ya mzazi wake pia, kwa sababu ajua nikienda nyumbani labda nitaongezewa majukumu zaidi ya yale. Sasa sawa alaykum, sawa uko apitisha juu juu, hana time kukaa hata na wazazi wake. Kwa nini? Asema mambo magumu, hali ngumu, Kenya sio ile. Kenya ni ipi? Lakini leo mwanadamu atarudi nyuma kidogo tu, mimi na wewe, kuna kipindi kama nilivyozungumza kwamba marhala za kuishi ni nne. Kuna kipindi uliishi kwenye tumbo la mama, ndio marhala fupi, miezi 9. Wewe ulikuwa ndani ya tumbo la mama na mambo yako yote yalienda vizuri. Kwa miezi 9 uko kwenye tumbo la mama, mambo ya yote Allah sakhara laka kila shay. Ikawa mama ndiye anayekusaidia wewe kuwa hai pale ndani, kuishi vizuri. Najiulize, na siku ya kutoka ni nani? Mpaka leo wataalamu hawajajua halisi, haijapatikana ushahidi wa ukweli wenye thibitisho la kisayansi ni kitu gani kinamfanya yule mtoto ikifika miezi yake ikitimia yuanza kushuka chini kutafuta njia kuja kwenye njia, na ni jambo gani linaifanya ile njia ikafunguka. Wakupima wasema bado yule baada ya masaa 5 itakuwa tayari. Nini kilifanya mpaka kukaa kama si Allah tabaraka wa taala? Sasa wewe ambao leo wasema sijui itakuwaje, wewe ulikuwa miezi 9 ndani fi dhulumatin thalath, kwenye giza tatu, uko kwenye giza tatu na umekaa vizuri huko, hakukuwa na swali itakuwaje. Leo wewe Allah amekuumba, umetoka ulimwenguni, umekuja na akili, umekuja na vifaa vyote, mbona uanze kubabaika? Huu ni wasiwasi, ni ugonjwa mkubwa ambao haufai uwafike waumini, kwa sababu Allah tabaraka wa taala waumini aliwaahidi, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Katika hasara imefikia hatuwezi kuyafanya ya kheri walioyafanya wenzetu. Ukiangalia salafu saleh maisha yao yalivyokuwa magumu, lakini mtu ana nafasi ya kumwabudu Allah, mtu ana nafasi ya kufanya wakfu wake wa maisha akajijengea mbele ya akhira yake, ana nafasi. Wale wazazi wetu ukiwaambiwa zile hali zao na ukienda kuona ile misingi waloiweka ya akhira yao ni ajabu. Sisi nafasi hizo ni mara 10, lakini hatuna chochote tunachokifanya kwa sababu ya qalaq na tawattur, babaiko liliopo katika nafsi zetu, hatujafikia popote. Sahaba akwambia Abu Huraira, kwa siku aleta istighfari mara 12,000. Mimi na wewe hata mara 100 za tushinda. Abu Huraira Alikuwa fukara wa mwisho, mpaka kipatikane chakula kiletwe pale na yeye ndiye atie mkono. Wakikaa kwenye sufa, nyumba ya wageni madhaifu, lakini ana taimu na udhaifu huo. Akili yake ilikuwa haisumbuki kusema itakuwaje. Ilikuwa akili yake anarudia neno la Allah, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abu Huraira akili yake haikusumbuka kwa njaa, haikusumbuka kwa mapato, haikusumbuka itakuwaje. Akili yake ilikuwa mimi nina Allah tabaraka wa taala, nimbembeleze mwenye riziki. Jamani, Allahu tabaraka wa taala hajakuumba sifa zake katika majina yake ni Ar-Razzaq. Umekaa tumboni kwa mama ukiishi kwa maisha ya Ar-Razzaq, baada ya kuwa mtu wewe unasahau, au ile sifa ya Ar-Razzaq imeondoka, zalat min Ar-Razzaq, ile sifa kwamba Allah ni Ar-Razzaq, baada wewe kuwa ni mtu unayejitambua, haipo tena kwa Allah. Kuna dharura kwa kila mmoja wetu kujua kwamba nini masdar ya tabu hii iliyokuja kiasi tumekileta kiama mbele. Yauma yafiru almar'u min akhi. Leo watu wakimbiana, leo watu wakimbiana, watu hawana muda, kila mmoja aona mwenzake atamuongezea tatizo lake. Na haya ni maisha ya siku nyingine ya kutisha, siku ya Kiyama. Lakini duniani tumeanza maisha haya. Kwa nini? Shida ni moja, ni kwamba tabu hii imekuja pale mwanadamu au ibtiadu almakhluqin min almuhimmati allati wujidu fiha au laha, baada ya wale viumbe kujiweka mbali na ule umuhimu walioletewa ulimwenguni. Allahu tabaraka wa taala sema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kunitii na kuniabudu. Ma uridu minhum min rizq, sitaki kwao riziki. Wama uriduhum an yut'imun, wala sina haja kamwe wao wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu zilizo imara. Subhanallah. Hebu turudi kwenye Qur'ani tumwangalie mtoto wa kike bikra kapata mimba bila ya kuonana na mwanamume, tisho kubwa. Tena mtoto wa kike anaojitambua, alipokuja malaika kumletea jambo hili, yeye kwa akili yake ajua hawa ndio wanaume na hawa wanaume mimi sistahiki kuwa karibu na wao. Alishtuka akamwambia, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najilinda kwa Allah na wewe kama ni mcha Mungu mbali. Ina maana amebeba tahadhari, hataki kabisa mahusiano hayo. Lakini jambo kubwa likaja la mimba. Jamii yake anaijua wakorofi Mayahudi watakavyofanya vituko vyao. Akaumia kwa kubeba mimba, akaumia kisaikolojia, nitaongea lugha gani mpaka nieleweke? Ikafika siku sasa, fa akhadhaha almakhad, amefikiwa sasa ni kujifungua. Maumivu ya mwanamke anapojifungua. Nimesoma mwanachuoni mmoja asema katika uchungu anaupata mwanamke katika kujifungua, lau si Allah kuiweka ile tamaa ya ule mama kwa kumpenda na kumtamani mwanawe, uchungu wake una uwezo wa kuvunja mifupa 25. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kijana amwambia, nani niwe karibu naye? Amwambia ummuk thumma man, ummuk thumma man, ummuk thumma man, mara tatu mama.
Anapata tabu. Wasema mifupa 25 inaweza kuvunjika kwa uchungu unaopatikana mkali wakati wa kujifungua. Sasa huyu ni binti ambaye hana njia na yuko katika hali hiyo ya maumivu ya kujifungua, lakini pia uko na maumivu ya kihisia, kuhisi kwamba watu wangu nitakwenda na mtoto wapi mimi? Kwa hivyo amekuwa dhaifu mara mbili, yuko very weak. Lakini angalia Allah kuonyesha dhul quwwatil matin, amwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati tusaqit alayki rutaban jania, tingisa mtende. Wallahi sote hapa msikitini tukatolewa tutingise kigogo cha mnazi pale uliposimama, hatuwezi. Sote tukashika mtende, hatuwezi kuutingisa. Anaambiwa tingisa hicho kigogo cha mtende, sitawi. Limadha? Hadha darsun, hili ni somo kwamba sisi tunachotakikana al-akhdhu bil asbab, sisi ni watendaji sababu tu, utendaji wetu ni sababu tu, lakini taufiki ni ya nani? Allah tabaraka wa taala. Wacha kuuliza itakuwaje, wewe fanya, usilale. Lakini mtendaji, wama ramaita idh ramait walakin Allaha rama, si wewe. Aambiwa tikisa mtende, tusaqit alayki rutaban jania, tende zilizo mbivu zitakuangukia. Hivi ndivyo ambavyo Allah anavyoonyesha nguvu yake. Musa alayhi salam yuwaja afika mahali bahari ndiyo hiyo. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Musa, hapa hatuna ujanja tena, tushafikiwa sisi, washatufikia wale. Kivipi? Bahari mbele na Firauna na jeshi huyo nyuma, kwisha sisi. Lakini wale fikra yao ni tofauti na Musa. Musa anamwamini Allah, wale hawaamini. Na ndio ushahidi Musa alitumia dhamiri yake akasema, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mola. Kuna maadui wa dini, kwa sababu ukiivuruga timu ya mtume na maswahaba zake ushakuwa ni adui ya dini, kwa sababu bila ya timu hiyo dini hiyo haikutufikia sisi. Wasema Abubakari kama vile tu Mayahudi Banu Israeli walivyomwambia Musa, alikuwa muoga wakati wako pamgoni, akawa yuwahuzunika na kulia, lakini lugha ya Kiarabu sio yao. Ushia umetoka Irani au kutoka Jaziratul Arab. Angalia maneno ya mtume aliyoyazungumza kwenye Qur'ani na maneno ya Musa. Musa asema inna ma'iya rabbi, mimi muumini, mimi nina Mola ataniongoza. Lakini mtume hakusema ala dhamiri almutakallim, asema la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja nasi. Abubakar pamoja sisi. Ina maana imani ya Muhammad ndiyo imani ya Abubakar, lakini kule mai ni peke yangu, nyinyi huwezi kuikosoa Qur'ani. Sasa wale washangaa wamwambia Musa, itakuwaje? Watuambia vipi? Asema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Alichofanya Musa alifanya nini? Aliagiza boti? Hapana. Idhrib bi'asaka. Musa alipiga fimbo, akaambiwa piga fimbo yako kwenye maji. Kiakili jamani, fimbo yaweza kukausha bahari? Lakini ni Allah dhul quwwatil matin. Fimbo ile ikakausha bahari, ikawa milima miwili katikati barabara. Akapita Musa na watu wake, bahari ile ile ikarudi. Kumbuka bahari hii ilivyo na nguvu, aliipita Musa akiwa mchanga, akiwa radhi, yuwanyonya. Alipoambiwa mamake anirdhihi fa idha khifti alayhi Faalqihi fil yam, mnyonyeshe, ukiogopa mtupe baharini. Alitupwa kwenye bahari hii na Musa hakufa. Kitoto kichanga, mwanzo kutoka tumboni, hajakula kitu, baridi, mawimbi, hakufa. Firaona jitu na jeshi lake, wana maji, jeshi la anga, la ardhi, sijui la wapi, wote wakafa. Inna Allaha dhul quwwatil, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Huu ndio msimamo wa mu'min katika maisha yake. Anatakikana aamini kwamba mimi nimeletwa na Allah tabaraka wa taala, kama alivyonilinda kwenye tumbo miezi 9, nikapata uhai mzuri, nikatoka sauti kubwa ya kilio. Ina maana saa hii nilivyo, yeye ndiye mwenye kuendesha maisha yangu. Limal qalaq, kwa nini kubabaika? Wapenzi waumini, mu'min anatakikana ajue kwamba katika maisha yake yeye ni mtafutaji tu, lakini aliyodhamini riziki yake ni Allah. Ndio asema wabtaghu min fadlillah, anacho yeye Allah akwambia njoo ukifuate, kitafute kilipowekwa, lakini Allah kesha kukuwekea. Mata najjarun basit, kuna fundi seremala, carpenter, yule wa kutengeza vistuli mtaani na viti kimoja kimoja, wa chini, riziki yake yaumu yaum, leo kwa leo. Tufi, alikufa. Na baada ya kufa akawa ameacha mke na binti banati wasichana 9. Wakaja jaratul mar'a hadhihi, wakaja majirani zake yule mwanamke kumzuru, kumwazia, kumpa tazia. Walipokuja wakamuuliza swali, wa madha tafalina bihadhihi albanat, bihaula albanat, utafanya nini kuhusu hawa wasichana? Anti mraat, wewe ni mwanamke, anti mraa, malaki min wadhifa, huna kazi yoyote, wala hirfa, hujaandikwa kazi, huna kazi ya mkono unaijua, utafanyaje hawa wana watoto 9 wa kike? Yule bibi aliwaambia, ahidtu zawji akalan wala razaqan, mimi kuanzia niishi na mume wangu nimemjua mume wangu kwamba ni mlishaji, lakini siye mwenye kuruzuku. Dhahaba al-akal, mlishaji ameondoka, wabaqiya ar-razzaq, lakini mwenye kuruzuku bado yupo. Madamu yupo mwenye kuruzuku, yeye ataileta riziki. Yule aliyeondoka ni weta tu. Weta chakula sio chake, anaambiwa peleka meza fulani, peleka pale, peleka pale, lakini mwenye riziki ni nani? Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, hatari hii ya kubabaika ndio watu wamekuwa wala haramu sana, kwa sababu mtu haamini kwamba yeye atapata riziki, kwamba riziki inaletwa, anaitafuta by any cost, kama wanavyosema, kwa gharama yoyote, ili asikose riziki. Na hali riziki madhmunun kulla dhaman, riziki imedhaminiwa. Kile ulichokipata kwa haramu ungekipata kwa halali, lakini umekipata kwa haramu, kimekuwekea adhabu siku ya Kiyama. Mu'min, wallahi, katika ulimwengu huu kuna watu wanapigana na riziki zao na ndio wanapata riziki, wanazipiga vita riziki ndio kupata riziki. Utasema maneno gani haya? Kuna watu wanaifukuza riziki ndio wapate riziki. Mfano wa karibu hapa, madaktari. Madaktari hupambana na magonjwa. Sasa mtu akisha wote wakipona, yeye atakula nini? Lakini kule kutibu watu wapone ugonjwa, yeye ndio magonjwa yaongezeka kila leo, ndio kila leo apata pesa zaidi. Wao wapambana na magonjwa, wanaifukuza riziki, kwa sababu mgonjwa akipona haji tena, asipokuja pesa riziki haipatikani. Lakini madamu analilifanya Musa alayhi salam.
Alimuuliza Mola wake, imepokewa kwamba akamwambia, ya Rab, laysa shifau min indik, ewe Mola, hii ponyo, kupona watu, jambo la kuponya watu si liko mkononi kwako? Qala naam ya Kalim, ndiyo msemaji wangu. Wajua katika sifa ya Nabii Allah Musa ni Kalimullah, alikuwa akiongea na Allah. Akamwambia ndiyo. Qala famadha yasna'u al-atibba, basi kama wewe ndiye mponyaji, hawa madaktari wana kazi gani? Faqala Rabb, Allah akamwambia, yakuluna arzaqahum, madaktari kazi yao ya kwanza niweze kula riziki yao, riziki yao imeandikwa pale kwa wagonjwa. Lakini pia la pili, wayutayibuna nufusa ibadi hatta yatiyahum shifai au qadai. Na kazi ya pili walionao madaktari kwa wagonjwa ni kuzieka vizuri nafsi za waja wangu wanaoumwa. Pale kumpa tamaa, dawa hii ukitumia dozi hii ya siku 3 tu itaisha, hii hivi hivi hivi, linampa yule mgonjwa asikie raha nafsi yake, apate kule kwamba madaktari waifanya kazi kuweza kuwamakinisha wale wagonjwa na kuwapa matumaini, na mimi ndio nawapa riziki kupitia hilo wanalolifanya, mpaka yule mgonjwa ima ije ponyo langu shifai au ije kadhaa yangu ya kifo aondoke, lakini daktari amemweka sawa. Waonaje ungekwenda daktari kwa daktari ukamwelezea una nini? Kichwa cha uma sana, mbavu sijui siwezi kuhema, tumbo sijui limefanya nini. Akwambie kuna watu 10 wamekuja na ugonjwa huu na wamekufa wote. Waonaje? Angekwambia hivyo daktari ingekuwaje? Akwambia huna bahati, wiki hii tuna 10 maradhi hayo hayo, wote wamekufa. Utatoka hapo wewe? Sasa moja katika shughuli zao ni kule kukupa tumaini la maisha yako na kutuliza maumivu yako, ukingojea mawili kutoka kwa Mola wako. Ima ponyo la Allah likufikie, urudi tena kwenye maisha yako haya, au uanze safari nyingine mpya ambayo ni safari ya kurudi kwake Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, ni lazima kila mmoja wetu ajiulize maswali. Katika miji yetu kuna auqaf, kuna nyumba za misikiti, za madrasa, kuna sijui nini, kuna misikiti imejengwa na watu wa kawaida sana. Kuna vijiji utaviona hali yake, nyumba mzuri ni msikiti. Maisha yao ya chini, lakini walikuwa na imani kwamba innal aisha aishul akhirah, maisha bora ni maisha ya akhira. Leo ibada hizi zikaweza kusimama mpaka tukazifikia, na leo maisha yanavyotung'aria sisi, lakini jiulize wewe, umeufanyia nini Uislamu? Ala aqali shay, kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiulize, mimi nimeufanyia nini Uislamu kwa hali ulivyo. Hata kama ni mwanafunzi jiulize, mimi niko shuleni kama Muislamu, jina langu Muhammad Salim nani, nimeufanyia nini Uislamu? Kwa sababu tabia yako njema pale shuleni inaweza kuutangaza Uislamu. Kuwa ni mtu ambao unamtambua Mola wako, unakimbia haramu, litautangaza Uislamu. Kinyume utakuta zaidi leo generation yetu tunauchafua Uislamu, na wale walokuwa kwenye matatizo na maisha magumu waliweza kuunyanyua juu Uislamu. Wapenzi Waislamu, hili tukiliamini kwamba maisha yako mkononi kwa Allah tabaraka wa taala, na chochote unachokihitaji ujue Allah ndiye mweza. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wewe Allah ni muweza wa kila jambo. Ukishatabikisha Imani hii katika nafsi yako, basi lazima utakuwa na mabadiliko na hutobabaika mpaka ukafanya ya kumuudhi Allah kwa ajili ya babaiko lako. Kuna watu watatu, thalathatu nafar shatamu al-Hajjaj ibn Yusuf. Watu watatu wakati utawala wa Hajjaj ibn Yusuf walimtukana matusi mabaya. Hajjaj akatoa amri akasema hao wafungwe alafu wanyongwe. Wakawekwa ndani. Siku ya kwenda kunyongwa wakaletwa, wakapewa ombi kila mtu. Akaambiwa wa kwanza, watamani nini? An usalli rakatain, nipeni nafasi mpige raka mbili. Mwingine, an ashufa ummi, nimuone mamangu, kaletewa mama. Na wewe? Kile chuma cha mwisho akasema nataka supu ya kichwa cha kondoo. Yani mtu katika kufa yafikiria supu, pige supu ya kondoo na mikate sijui aina gani, na akahesabu vyakula mpaka wale bwana akamwambia basi basi basi. Sasa jamaa huyo asharukwa kabla eh? Ngojea bosi, wewe wajua kinachofuata? Sema najua nitakuuawa. Ndio watamani vyakula vyote hivyo? Sema ndio. Kwa nini? Akachukua kijiwe chini kidogo akakishika, akasema nini hiki? Akaambia hiyo ni changarawe ndogo sana. Akasema mwaonaje hii mpaka nikiachia mpaka chini inachukua muda gani? Wakamwambia lahdha, ni dakika nukta tu, mara moja itafika chini. Akasema wallahi wallahi, na apa kwa Allah, ila an tasila hadhihi atibna ila al-ardi, hiki kijiwe mpaka kufika chini, lillahi alf alf alfu miati faraj. Allah anaweza kabla hakijafika chini akatoa faraja ya milioni. Wakamwambia haya, kiachie tukione. Jamaa shampiga hesabu huyu kichaa, kukiachia yuakiacha, na mtangazaji yasihu yunadi, mata Hajjaj ibn Yusuf, Hajjaji amekufa jamani, Hajjaji amekufa. Kesi ya kifo ikawa ataangaliwa Hajjaji kwanza kifo chake, ataangaliwa kifo cha hao, kawa hakuna tena kuuawa. Tunachosidikisha kwa maneno haya kwa kisa hiki ni kwamba tujue kwamba al-amru kulluhu biyadillah yudabbiru al-amra kullah. Allah tabarak wa taala ndiye anayepeleka mambo yote. Tuache kalak, turudi katika lengo letu, tumjue Mola wetu, tusimame na wajibu wetu ili tufike pale tunapohitaji. Muumini wa kweli ni yule ambaye kwa yote yanayomfika anamkumbuka Mola wake kwamba mimi nina Allah. Ndiyo mmoja katika salafu saleh asema, ajibtu min arba'in kaifa yaghfaluna an arba'in, nashangazwa na watu wanne, vipi wanaghafilika na mambo manne. Ajibtu, asema mtu wa kwanza nimeajabishwa naye, man asabahu khawf marad, ni mtu ambaye amefikwa na maradhi yanamsumbua, akawa atasahau moja muhimu, akakumbuka mwingine ambao pengine hata ni ushirikina, lakini akasahau maneno aloyasema Nabii Allahi Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. E Mola wangu, yamenifika mimi madhara, lakini naamini wewe ndiye mwenye kuhurumia zaidi. Neno hili akalisahau kusema anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Na wengi wallahi tosahau hilo. Watu watakwenda mpaka mgonjwa amefika sasa flat, wasema hatukubakisha madaktari, waganga, nani nani, sasa tumwachia Mungu. Mungu ndio atiwa mzoga, unamwachia Mungu mwisho. Sasa itabidi tumwachia Mungu. Kumbe Allah ni wa kwanza, sio mwisho. Huwa al-awwal wal akhir, yeye ndiye wa mwanzo, ndiye wa mwisho. Wakati wote unapofikwa na chochote kilichokufika, mkumbuke Allah tabaraka wa taala, na likiwa ni madhara mwambie anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Wa ajibtu, nimeajabishwa.
Liman yamkuruhu nnas, mtu ambaye anapambana na vitimbi vya watu, wanamkera, wanamfanyia vitimbi, ikawa ni kuandika kwenye magari. Kuna watu magari yao tafikiri sijui ni notice board ya nini, kila maneno ya kwa gari limeandikwa mambo mia, takufa hasidi, leo mwisho wenu, kesho sijui nini, maneno mengi. Lakini ajabu lizeeke hili gari, ya Rabbi salama, litaandikwa maneno kama haya, ya Fattah ya Razzaq. Limetoka boarding taban taban, tabadilishwa, hakuna tena simba mtoto wala baba mzee, taandikwa maneno mazuri. Kama umeona kuna usumbufu wa wanadamu na ukukera, rudi kwa Allah tabarak wa taala, asema wa ufawidhu amri ila Allah, ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Mambo yako mpe Mungu, ayakabidhi. Allah ndiye anayewaona waja wake. Waajibtu liman asabahu khawf, naajabishwa na mtu ambaye amefikwa na hofu yoyote ile, uoga wowote umemwingia. Faghafila an qawlihi ta'ala, akaghafilika na neno lake Allah tabaraka wa taala. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hii ndiyo silaha ya hofu yako. Chochote kinachokupa uoga, sema hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Lakini waajibtu liman asabahu albala, yule ambaye balaa zishamfika ashaingia matatizoni, asiseme wai wai wai. Pana, wewe una Allah, sema na Mola wako la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Lakini na yule anayefikwa na matatizo ya dhiki za maisha, uharibifu wa kazi, matatizo yale na yale katika uchumi wake, usisahau maneno Nuhu aliyokufundisha, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Leta istighfari kwa wingi. Abu Huraira hatoki msikitini kwa siku, aleta istighfari 12, 12,000. Mimi na wewe tunachoangalia ni haramu mbele yetu, twatakikana tulete istighfari mara ngapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal.